Kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa katika mji wa Lamadi, ni zoezi la kuaga mwili wa Meshack Daudi miaka 20. Kijana huyo aliweza kupoteza maisha Agosti 21, 2024 baada ya kupigwa risasi na askari polisi. Meshack aliweza kupigwa risasi akiwa katika maandamano ambayo yalifanywa na wananchi wa mji wa Lamadi wakielekea katika kituo cha polisi. Maandamano hayo yalifanywa na wananchi kwa kile ambacho kiliweza kudaiwa uwepo wa matukio ya kupotea kwa watoto katika mji huu wa Lamadi. Mamia ya wananchi wa mji huu wa Lamadi wameweza kushiriki zoezi hili la kuaga mwili wa Meshack Daudi, ambapo salamu mbalimbali za rambirambi zimeweza kutolewa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali ambao wameweza kuongozwa na mkuu wa wilaya ya Busega Faiza Salim.
Meshack, nenda kwa amani. Nenda kwa amani Meshack. Nenda kwa amani.
Meshack Daudi Paka aliendelea na elimu ya juu kidato cha tano katika shule ya sekondari Loliondo mkoa wa Arusha kwa mchepuo wa HGK mwaka 2022 na kuhitimu mwaka 2024 ambapo alifaulu kwa kupata division 1 ya pointi 7 na alikuwa ameomba kuendelea na elimu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam katika fani ya sheria. Kifo. Meshack Daudi Paka alifariki tarehe 21 mwezi wa 8 2024 saa 5 asubuhi akiwa na umri wa miaka 20 baada ya kupigwa risasi kiunoni na askari polisi akiwa katika maduka ya JM akiwa anaelekea stendi ya Lamadi kupanda gari kwenda Sapiwi kumsaidia baba yake Daudi Paka kupima mahindi. Na baada ya kupigwa risasi, wananchi walijitolea kumhudumia. Alibebwa kupelekwa zahanati ya Dr. Kurwa na baadaye wakampeleka hospitali ya Mkula ambapo madaktari walimpima na kutoa taarifa kuwa alikuwa ameshafariki.
Ni kweli kifo kinaumiza, na tukio jinsi lilivyo na safari na historia ya kijana jinsi ilivyosomeka, namna ambavyo alikuwa akijitoa, kijana mwenye elimu na mwenye uwezo mkubwa, lakini kumbe Mungu ruhusu hata wenye uwezo wapumzike. Hilo ni la kujifunza na kumwachia Mungu hekima. Ninawatia moyo, asiwepo hata mmoja atakayemlaumu Mungu kwa nini ameruhusu hilo, ila kila mmoja wetu awepo wa kusema, Mungu tufundishe kuzihesabu siku zetu, maana hatujui kilichopo mbele yetu.
Wakati Meshack amepigwa risasi, alipigiwa huku JM, akanyanyuliwa akapelekwa pale kwenye barabara usawa na kituo cha polisi. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kumuona na kumuita Meshack. Meshack hakuitika. Vijana wakasogea, nikawaambia kijana mwenzenu ameisha lala. Kwa hiyo jambo hili hatuwezi kulivumilia. Wazee tutakaa, tutawaita viongozi wa vijiji, watendaji, wenye viti, mtendaji wa kata na ikiwezekana na mheshimiwa diwani, ili tuweze kutafuta haki ya kijiji chetu cha Lamadi na kata ya Lamadi, maana sio tukio la kwanza.
Mimi kama mbunge wenu nilipata simu kutoka mkuu wa wilaya akiwa anakuja mahala hapa. Lakini pia nimeendelea kupata simu nyingi kutoka wananchi. Nikasema hapana, Jambo hili ni lazima nije nimzike ndugu yetu Meshack. Nimetoka Dodoma jana saa 1 jioni, nimefika Lamadi saa 8 ili nishiriki kumzika ndugu yetu Meshack. Hapa tulioko hapa kwenye umati huu hamna anayejua kwa nini Mungu ameamua kumchukua Meshack. Limenikumbusha kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Lakini Ayubu akaongeza na maneno pala akasema, hata hizo chache zimejaa tabu.
Mimi kama mama, kwa sababu naamini Meshack angeweza kuwa mtoto wangu. Ana miaka 20. Mimi kama mzazi, mimi kama kiongozi wa eneo ambalo limetokea tukio hili, kwa kweli nimeumizwa na nimesikitishwa sana. Niwaombe tu wananchi kwa kipindi hichi kigumu tuwe watulivu. Serikali ipo kazini, tunafanya kazi kuhakikisha usalama wetu wa raia unaendelea kuwepo. Niombe familia na niendelee kuwapa pole sana baba yangu, mama uko pale, niendelee kuwapa pole sana. Lakini niwaase ndugu zangu wana Busega pamoja na mimi, amani ni tunu yetu sote. Ningeweza kudhurika mimi, angeweza kudhurika yoyote. Lakini tunapotokea na matatizo, basi sisi kama viongozi wenu tupo kwa ajili ya kuyatatua.
Muumbaji wa mbingu na nchi, umeruhusu Meshack Daudi apumzike katika eneo hili, nasi kwa hekima tumefanya kama ambavyo neno lako linasema. Ninakusihi kwa neema yako Bwana, tukio hili lisituumize sana na kutuvunja mioyo, bali litupe matumaini kwamba mahali hapa mtumishi wako amelala tu, saa itafika utamwamsha tena kama utakavyoamsha wengi katika uzima wa milele. Baraka zako ziwe nasi, endelea kufanyika baraka kwa kila ratiba na kwa washiriki wote na kwa viongozi wote. Endelea kufanyika baraka na kutubariki na kututia nguvu kwa tukio hili zito, kwa jina la Yesu, amen.
Safari ya mwisho ya maisha yake hapa duniani kijana Meshack Daudi imehitimishwa hapa katika kijiji cha Lutubiga kilichopo katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Naitwa Derek Milton wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.